Maisha ya mahusiano yanahitaji maamuzi ya busara, kwamba ubongo wa mwanadamu kwa sababu umegawanyika sehemu mbili, ubongo wa kushoto na ubongo wa kulia, na ubongo kwamba kwa kila ubongo una kazi yake. Mwingine unahusika na masuala ya busara, lakini mwingine unahusika na masuala ya hisia. Sasa lazima uwe na tayari kubalance zile pande zote mbili, ili usije ukajikuta una base sana kwenye hisia alafu unaumizwa, au una base sana kwenye logic alafu unakuja kuta unaleta ugomvi kila siku. Lakini kitu cha tatu, unashangaa unakuwa tegemezi. Ukishaanza kuwa ni tegemezi, aidha wa kihisia, wa kimawazo, wa jambo lolote linaloendelea kwenye mahusiano, kwamba huwezi ukasimama kwa namna yoyote. Hata kama muda mwingine huwa yafaa kwamba mshirikiane, lakini unakuta mpenzi wako au mwenzi wako tu ndo yeye ndo director wa kila kitu. Sasa hiyo ni hatari, inaonyesha kwamba wewe sasa umeshatekwa, umeshamilikiwa.